Oh yes, wanasema utajiri mkubwa sana wa maarifa upo katika kusoma, aidha usome vitabu au makala tofauti tofauti. Leo tumekuja kitofauti kidogo kwa sababu tumepiga story na mwandishi mkongwe hapa, namzungumzia Richard Mabala ambaye anasifika kwa uandishi wake mzuri wa vitabu ambavyo vimetumika mashuleni, lakini kwa jamii nzima na wamepata elimu kubwa sana. Hapa nazungumzia Hawa the Bus Driver, lakini pia akaja akaandika kitabu ambacho kinaitwa Mabala the Farmer. I say jamii iliweza kuelimika vya kutosha na kila kitu kikawa kiko vizuri kabisa. Lakini kwa sasa imetimia miaka 30, lakini bado vitabu hivi vinaendelea kufanya vizuri sokoni na watu wanaendelea kuvisoma. Sasa je, mapokezi tangu alivyokiandika ama alivyoviandika vitabu vile na makala ambazo amezifanya ikiwemo Makengeza mpaka sasa hivi mapokeo yake yakoje, na ikiwa takriban miaka 30 imeshafika? Huyu hapa Richard Mabala.
Nilipoandika Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver, sikutegemea kabisa kwamba baada ya miaka 30 bado tunaongelea hivi vitabu. Kwa hiyo nimefurahi na nafurahi unakutana na mtu ambaye kwa mfano unaenda bank, unampa hundi yako, anasema Mabala, Mabala, Mabala the Farmer, ndio, alafu anaanza kucheka. Kwa hiyo hii inanipa raha, ina maana kwamba alifurahia kitabu hata kama alisoma zamani. Halafu kwenye magazeti nilikuwa na makala mbili, nilikuwa Kona ya Makengeza kwenye gazeti la Mwananchi na Aya za Aya Binti Hidaya kwenye Raia Mwema, ambao nimepata watu wengi sana ambao wamependa zile makala na wamesema zimefikirisha sana. Labda ambao nilifurahisha sana nikutana na dereva wa taxi zamani kidogo, akasema, wewe ndio Makengeza bwana. Yaani kila toleo lake ikitoka makala yako tunakaa kama kundi tunajadili Makengeza amesema nini leo. Hiyo imenipa raha, ina maana kwamba inawafikia watu na lengo langu ni kuwatafakarisha, na kweli wanatafakari na wanajadili.
Okay, baada ya kuja Tanzania ulikuwa na kazi ya kujifunza Kiswahili, lakini pia ulikuwa ni mwanakwaya.
Ndio.
Ipi ilikuwa ni rahisi sana kwako ya kukufanya we kujua rahisi Kiswahili?
Kwa bahati nzuri mimi kidogo nina mtaalamu wa lugha, kwa hiyo hata nilisoma Kifaransa na Kihispania mpaka kidato cha sita na degree yangu ni Kifaransa. Nilikuja Tanzania kwa mwalimu wa Kifaransa, ingawa nimefundisha kidogo sana, wakanipeleka kwenye Kiingereza. Nilipokuja nilikuja na lengo kali sana. Kwa hiyo tulipewa wiki 3 za kujifunza Kiswahili pale Kigurunyembe, na nikasoma kitabu kizima, ilikuwa hivi Simplified Swahili. Nikafanya mazoezi yote, nikakariri maneno yote mpaka nikamaliza, kwa sababu nilikuwa nalenga nikiingia darasani mara ya kwanza nitaongea Kiswahili. Sikufanikiwa sana, lakini baada ya hapo Kiswahili pole pole kilimea. Na mwalimu wangu ilibidi siku ya mwisho akanipeleka pembeni akanifundisha matusi yote. Kwa sababu anasema wewe unavyojitahidi ukibadilisha herufi moja unaweza kama umesema tusi baada ya kusema hili neno lenyewe. Kwa hiyo na akanifusha. Alafu kujiunga na kwaya, hawaongei Kiingereza kabisa. Alafu bahati mbaya kama sema mimi na sauti zito nene, kwa hiyo nikianza kuimba na matamshi ya Kiingereza nitavuruga kwaya. Ikabidi nijitahidi sana kunyosha Kiswahili changu vizuri. Kwa hiyo nisaidia sana kujifunza Kiswahili. Alafu mwisho kwenye ile kamusi ya Tataki ya Kiingereza Kiswahili, mimi nilikuwepo kwenye jopo la wahariri wanne. Sio kwa sababu najua Kiswahili sana, lakini kwa sababu niweze kusema, lakini hili neno la Kiswahili sidhani kama ina maana hiyo ya Kiingereza. Maana ya Kiingereza ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa miezi 18 tumepitia maneno yote ya ile kamusi hiyo kwa masaa matatu manne kwa siku. Naamini hiyo nayo ilisaidia sana kukuza Kiswahili changu.
Ukipewa nafasi ya kurudi kuwa kijana tena, ulivyokuja Tanzania ukapapenda, je, ukirudi kijana ukiambiwa uchague tena sehemu ya kwenda utachagua Tanzania na kwa nini?
Bado ningechukua Tanzania kwa sababu kama nilivyosema, ukijitolea wanaamua watu kupeleka wapi. Na waliposema Tanzania nikasema yes, kwa sababu nilikuwa nimeshamsoma Nyerere Nilikuwa nimeshavutiwa na Tanzania. Kwa hiyo niona wamenipeleka mahali panaponifaa.